Haleluya. Hebu sema kwa sauti, amefufuka Masia.
Amefufuka Masia.
Sema kwa sauti, Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka.
Piga kelele, sema haleluya.
Haleluya.
Hebu sema tena, Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka. Haleluya.
Sijasikia sauti ya Yerusalemu. Sema Yesu amefufuka, haleluya.
Yesu amefufuka. Haleluya.
Sijasikia tena.
Yesu amefufuka. Haleluya.
Sijasikia tena.
Yesu amefufuka. Haleluya.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Wangapi amefufuka ndani yao? Wangapi amefufuka na biashara zao? Wangapi amefufuka na kazi zao? Wangapi amefufuka na familia zao? Wangapi wanashangilia ufufuo? Hey! Hebu piga kelele, sema mauti haitamshika tena.
Haitanishika tena.
Sema na mimi mauti haitanipata tena.
Mauti haitanipata tena.
Haleluya! Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Woo! Maelfu ya malaika wanashangilia ufufuo pamoja nawe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ima njoo ushuhudie basi machache tu kwa ajili ya yaliyotokea kwenye familia yako. Mpe mic. Haleluya. Shangilia Yesu wakati anakuja mwanaume. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda ni mrefu.
Shuhuda ni mrefu. Hebu tumegee tu kipande tumumunye pamoja nawe.
Yaani nikisema niuanze mwanzo mwisho, kiukweli ni mrefu sana.
Ni mrefu.
Ila tukawaleta watoto kuja kubarikiwa madhabahuni, na mimi nitapewa nafasi kubwa zaidi ya kushuhudia.
Wapumzike tu. Wala usiwe na haraka, wapumzike tu.
Ndio.
Waweze hata kutazama inzi.
Kipekee nimshukuru Mungu, kiukweli amenijalia baraka kwenye familia yangu.
Amen.
Yaani ilikuwa ni muujiza.
Ni muujiza.
Kwa sababu unajua jambo la kutamkwa tu alafu likaenda tu lisitokee, inakuwa ni jambo ambalo limepita. Kiukweli wakati mimi namuoa mke wangu, mimi nilikuwa natamani sana mtoto wangu wa kwanza awe wa kike.
Nimepita.
Yaani akiuliza unataka mtoto gani? Wa kike.
Hakika.
Sasa wewe unataka wa kike? Nataka wa kike. Akaniambia unataka awe mapacha au mmoja? Nikamwambia awe mapacha. Alafu mimi nikaenda.
Ukaondoka zako. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wanapenda mapacha?
Kwa hiyo
Na iwe kwako kama ulivyoamini katika jina la Yesu.
tumeenda tukafanya process zote, tukafunga ndoa, adui akaingia.
Ndio.
Alipoingia ndo akaanza kumwangusha huku anampeleka huku anampeleka. Lakini nikamwambia Mungu, imani yangu iko pale pale.
Pale pale.
Naamini ujauzito wake wa kwanza watakuja wawili. Siku moja tukaja kwenye maombi hapa, mchungaji akawa anaombea, anasema uzao wako ongezeke, watoto mapacha waje kwenye familia zenu. Nikasema napokea. Kumbe mwenzangu yeye akienda kuomba peke yake anaombea hilo jambo.
Amen.
Mimi nimeongea tu, lakini yeye alilichukua akasema mume wangu anahitaji watoto mapacha.
Amen. Aliombea.
Sasa mimi jukumu langu kuingia kwenye maombi. Akaandika mpaka kwenye karatasi za maombi. Kikweli Mungu akatenda.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Sasa Mungu nilimwamini kuanzia siku ya kwanza amebeba ujauzito. Mungu akiamua kukubariki. Sasa unajua ukishapewa muujiza, unasema, huu muujiza utakuwa na sukari au utakuwa na chumvi. Unajua umepewa asali lakini sasa unajiuliza hii ni tamu au ni chungu. Sasa mimi nina kimuhemuhe, najua nataka kujua ni wa kike wa kiume. Mungu anaficha. Kila tukienda vipimo sijui ya nini, Mungu anaficha.
Haionyeshi.
Kila nikijaribu kumuuliza daktari kwa nini haonekani, ananiambia mimi sijui, mimi mwenyewe ni mtaalamu sioni. Mungu anaficha. Nikamwambia Mungu, kwa nini unanificha? Usinipe tu nione nipate hiyo furaha ya moyoni mwangu. Akasema hapana, furaha itapatikana. Sasa tumeenda ujauzito kafikisha miezi 6. Baada ya kufikisha miezi 6 kidogo sikutaka kutoa ushuhuda kanisani wala sikutaka kumsimulia mtu sana, kwa sababu tulipoenda kupiga ultrasound ya miezi 6 kuna changamoto tuliikuta. Hii changamoto ilinifanya Ilininyong'onyeza, lakini nikamwambia Mungu, kwa kuwa wewe ndio umeweka ndani ya tumbo la mama yao, wewe pekee ndio unajua watakujaje duniani na watafikaje salama duniani. Nikamwachia Mungu, tukaenda kwenye maombi.
Ndio.
Tumetoka hapo, ujauzito umefikisha miezi 8, tunaenda kupiga ultrasound. Tukakuta sasa mtoto mmoja amekalia mwenzie.
Mwingine.
Hapo sasa ndo dokta akasema, mnamwamini Mungu? Sasa ujauzito wa namna hii ni Mungu peke yake ndo anajua watakujaje duniani na watawezaje kuishi.
Wataishije?
Kwa sababu mimba imeshafikisha miezi 8, alikuwa anakuja kanisani haonyeshi udhaifu, anasimama imara kwa sababu anaamini ndani ya Yerusalemu akishaingia kuna Mungu. Lakini kiukweli alikuwa na mawazo fulani, alikuwa na wasiwasi, ana hofu. Kwa hiyo sasa ile siku tumepiga ultrasound ya miezi 8, ndipo ikatokea changamoto tukiwa njiani tunarudi kutoka hospitali. Tumefika njiani, yani alipata ghafla tu tumbo likakata, yani kama kamba imefika imefunga hapa. Mimi nikamwambia tu Mungu, si wakati wake sasa. Simama wewe. Kiukweli tulikaa pale kituoni karibia dakika 20. Sasa mimi nikapiga simu ofisini, maana sina namna. Nikapiga simu ofisini kuomba usafiri. Jose ana kazi, Anthony ana kazi, wote wana kazi pale. Bahati nzuri Mungu, mke wa mzee wa kanisa alikuwa naye ofisini. Nilipompigia akasema nawahi haraka, alikuwa amepeleka gari kuosha. Akaenda akalichukua hivyo hivyo, alijakauka, tukamchukua tukamkimbiza hospitali. Kufika akaingizwa akafanyia huduma ya kwanza. Dokta akasema hii mimba bado haijakomaa, ina changamoto kulingana na watoto walivyokaa. Sasa kujifungua kwake ni operation. Kiukweli hakuwahi kufanyia operation, mimi sikuwahi kuona mtu operation, kwa hiyo sasa wasiwasi ukaanza. Lakini nikawa namtia moyo, namwambia mke wangu, kama ni Mungu pekee ndo ameamua watatoka salama. Yaani mimi sina wasiwasi wowote.
Amen.
Akaniambia kweli, nikamwambia sina wasiwasi wowote, watatoka salama tu.
Ndio.
Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Sasa daktari kule alituambia turudi tarehe 23. Maana nilikumbeka tarehe 9, kutokaambiwa tuende Sinza tarehe 16, after tarehe 23 turudi pale.
Ndio.
Mimi niliporudi tu nyumbani nikamwambia mke wangu, mimi tarehe 16 siendi popote. Mimi nitaingia kazini. Akasema tumeambiwa tu, nikamwambia hapana, mimi nitaingia kazini. Kwa tarehe 16 ikafika, mimi nikaingia kazini. Akafikiri labda masiara. He, Mungu akafanya jambo likapita salama. Ile wiki ikaisha. Tarehe 23 imefika, nikamwambia pia na leo hapana, mimi naingia kazini.
Ndio.
Kumbe ni Mungu alishatuondoa wasiwasi, asema hakuna kitu kitatokea, mimi bado niko salama na Yesu.
Ndio. Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi ya shangwe.
Kwa hiyo sasa ilipofika tarehe 26 sasa, ile tarehe 23 ilipopita, tukakaa tarehe 24, 25, 26, akaamka ana maumivu makali mno kiasi kwamba yale maumivu yaliniogopesha hata mimi. Tukampigia daktari ambaye alikuwa anatuhudumia, akaniambia, kuna kituo chochote cha afya karibu?
Ndio.
Nikamwambia ndio. Nendeni mpige ultrasound, mnitumie majibu haraka iwezekanavyo nijue nini cha kuwasaidia.
Ndio.
Kweli tukatoka tukakimbia Genesis pale, akapiga ultrasound. Sasa ile ultrasound tena uone shetani alivyo ajabu, akafuta wino kwenye mashine. Tumesha skani kila kitu. Daktari anataka kuprinti, karatasi inatoka nyeupe. Daktari akamwambia mke wangu akae nje, mimi nikabaki naye. Lakini moyoni naambia yeye Mungu, ili mbona nijaribu sasa linakuja nini shida?
Ndio.
Akafyatua nyingine ikatoka, lakini wino umefifia. Akaniambia hata hii inafaa. Akaandika maelezo. Sasa tarehe 9 mwezi wa 3 tunapiga ultrasound, mimba ina miezi 8 na siku 7. Tarehe 26 tunapiga ultrasound, mimba ina miezi 7 na wiki 1. Yaani adui ameamua kutoa mwanzo akaiweka mwisho.
Akafuta.
Nimemtumia daktari sasa, hii ni nini kimetokea kwenye mashine? Ni mashine imekosea kuhesabu au ni nini? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi. Akaniambia, hebu muulize watoto wana kilo ngapi? Sasa nilikuwa nimesahau namba daktari, nikabidi tunapiga madaktari pale, bahati nzuri nikampata. Akasema, hivi watoto walisema wana kilo ngapi? Akanitajia kilo za watoto. Nilipomrudishia akasema hii ultrasound sasa hii Adui ameshaanza kuingilia.
Ndio imekosea.
Wewe si unamwamini Mungu, anza kuingia kwenye maombi. Maana sasa hii kilo alizonitajia si za majibu yaliyotoka. Hizi ni kilo ambazo zinatakiwa zitoke miezi ya juu. Yaani mimba itoke na wiki 37 na siku 2. Akasema Mungu ni nini? Mbona lijaribu hili?
Ndio.
Akatuandikia, akatutumia message. Nenda pharmacy yoyote kubwa unayoifahamu, nunua hizi dawa, alafu tafuta dispensary achome.
Ndio.
Hizi dawa zitamsaidia, achome kwa siku 3 tu. Zitamsaidia ili hata ikitokea la kutokea, ukiingia kwenye operation watoto tayari watakuwa wako salama.
Ndio.
Zilikuwa ni sindano za kukomaza mapafu, maana sasa changamoto imetokea kwa watoto, upumuaji umekuwa unashuka chini, mapafu yao wanashindwa kufanya kazi vizuri.
Mdogo.
Nikafika pharmacy pale wakanihudumia, nikapata zile sindano akachoma. Siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa tarehe 27, ya pili Jumamosi akamalizia sindano, dawa akamalizia Jumapili.
Ndio. Ndio.
Jumapili siku hiyo nimeamka asubuhi, nina kazi Cake City, inahitajika saa 5 na yeye hali yake sio nzuri.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, sina mwingine wa kumwacha ambaye ni mlinzi, ila nakuacha wewe. Nikatoka nikaenda kazini, nikapambana na kazi. Imefika saa 10 nikampigia simu jirani, nikamwambia jirani, leo nimebanwa na kazi sana, naomba uwe msaada wangu kama jicho langu la pembeni, naomba nisaidie kumwangalia.
Ndio.
Kweli nimepambana na kazi mpaka saa 6 usiku ndo namaliza narudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nakuta mtu yuko hoi, haiwezi kufanya chochote. Tumeanza kukesha kuanzia saa 6 usiku mpaka kesho yake asubuhi ndo napata sasa afueni, sasa angalau yani ameanza kutulia.
Ndio.
Nikampigia simu daktari, akasema sasa sikia nikwambie, kulingana na zile sindano alizochoma ina maana zimeshafanya kazi, ndio maana unaona hali yake imebadilika. Ina maana tayari hapo muda wote saa yoyote unahitajika kwa kituo cha afya.
Ndio.
Lakini sasa mimi niko Muhimbili, kuna operation nafanyia mgonjwa, natoka saa 8. Ina maana huyo ili kuja kumfanyia operation saa 12. Nikamwambia Mungu hapana. Nikamwambia mke wangu tuingie kwenye maombi. Tukafungua Biblia. Sikumbuki ni kitabu gani alikisoma, lakini kilikuwa kinasema kwamba wewe Mungu unaisikia sauti yangu na maombi ninayoyaomba, naamini jibu liko wakati wote ninapokuja.
Ndio.
Tukamaliza pale. Akaingia kwenye maombi, mimi nikaingia kwenye maombi. Baada mimi sasa nikaona maombi yamezidi, yeye anaendelea kuumia, nikakimbia mbio, nikachukua jagi nikachemsha maji, yeye nimemwacha anaendelea kwenye maombi, nikaandaa maji ya kuoga. Baadaye amaliza maombi, nikamchukua nikampeleka bafuni, nikamaliza nikaoga, nikamvalisha nguo. Da jirani akaja akasema, shemeji nikwambie kitu. Huyo akasubiria hospitali, hawezi kusubiria nyumbani. Kampigia daktari. Nikamwambia dokta, kiukweli uvumilivu umenishinda. Siwezi, yani mimi naweza nikasema naweza kuvumilia, lakini yeye uvumilivu hautakuwepo. Tunafanyaje? Akaniambia sasa sikia, mimi operation ninamaliza saa 6 kamili. Sasa cha kufanya, we tafuta usafiri, alafu mimi nitakachokifanya, operation ikimalizika tu mimi nitachukua usafiri wa aina hoteli ni wahi nikafanye maandalizi mnikute kule. Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu. Akati anatoka akakutana na wenzake ambao ni maspecialist pale Muhimbili, nao wanahusika na, akamwambia daktari vipi? Na ni marafiki safi kwa kuna mgonjwa wa emergency nataka kwenda kumfanyia operation pale Kawe kituo cha afya. Akasema twende tukusindikize. Yaani kabla Mungu tu akaongoza, wakaja pamoja.
Kawakusanya. Pe Yesu makofi.
Wakaja madaktari wawili ambao pia ni maprofessional zaidi. Kufika wakamwangalia, mama huyu twende twende. Dokta fanya maandalizi, nesi wakaitana. Mimi wakaniambia sasa sikia kijana, unamwamini Mungu? Tuombe. Ndani ya dakika 40 tutakuwa tumemaliza kazi na tutakuwa tumemsaidia huyu mama.
Amen.
Kwa hiyo wewe kaa omba. Tumbo likakata. Nikawa ninavuruga. Naomba Mungu tenda tu muujiza, simama nao, simama nao. Imefika dakika 35 nikasikia tumbo limeacha kuuma. Sasa nikaanza kuhisi njaa. Sasa ngoja nitoke nikanunue tu maji. Ili nimefika nampa mwenye duka 500, naomba maji. Simu inaingia mfukoni. Halo, hongera, umejifungua watoto wa kike mapacha na mama tumefanikiwa kumsaidia, yuko salama.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Yaani nikafurahi.
Na wewe ukawe salama kwa majaribu yote na mapito yako yote kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako na wewe uwe salama. Haleluya.
Yaani ilikuwa ni furaha isiyokuwa ya kifani. Nilifurahi, nikafurahi, nikafurahi, nikafurahi sana.
Hivi umecheka hata kidogo kule hospitalini au ulikuwa unacheka moyoni?
Yaani Kiukweli manesi naambia jamani, naombeni niwaone tu wanangu, niwabebe mikononi.
Ndio.
Wakasema sheria za hapa ni tofauti na hospitali nyingine. Haturuhusu mtu yoyote kumuona mama aliyejifungua ndani ya wodi.
Kuingia huko.
Kama unataka kumuona, subiri akishazinduka zile dawa zikiisha, utamuona asubuhi.
Atoke umoja.
Nikamwambia naombeni niwaoneni wanangu tu, niwabusu hata mikono yao, niwaone, nijue ndo hao.
Ndio.
Wakaniambia uruhusiwi. Nikamwambia Mungu, umenipa muujiza alafu nisiuone? Hapana, haiwezekani. Nimekaa, imefika saa 3 kasoro usiku, wakaanza kulia.
Wakakuita wao wenyewe.
Wanalia, wanalia.
Hao watoto wanalia.
Manesi bembeleza, hawanyamazi. Wakaniambia baba, umelia sana jamani, hebu njoo waone. Wakanitolea wale hawa.
Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe.
Kiukweli nilifurahi.
Sauti ya watoto wako ikawafanya ukaitwa.
Hey, yani nilifurahi. Nikamwambia jamani, Mungu awabariki. Nimewaona roho yangu imeshtuka. Pale pale wakanyamaza.
Amen, amen.
Kwa mpaka mama yao anakuja kuzinduka, watoto hawakuwa wanasumbua, hawakuwa wanalia.
Ni baraka ya ajabu.
Na nashukuru Mungu alinipa watu pale pale hospitali wa kunisaidia kuwabembeleza.
Umeshawapa majina?
Hatukuwa nimewapa majina lakini bado hayajabarikiwa.
Basi utakuja kutuambia saa tunamfanyia maombi.
Ndio. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu, nikasema hakika wewe ni muujiza. Yaani wewe ni Mungu ambaye unaweza kutenda kila wakati.
Amen, amen. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kubariki familia. Ni wewe Mungu unayetajwa katika mwanzo na katika mwisho, na ushuhuda huu umekuwa amina na kweli mbele yetu, nasi tunakutukuza pamoja naye. Watoto wale wakawe baraka kwake, naye akaendelee kuwa baraka ya familia, aendelee kuwa baba wa baraka katika hii familia. Na kaa kinyume na kila aina yote ya changamoto mbele yake kwa jina la Yesu. Maadui wa aina yoyote wanaotafuta maisha ya watoto, maisha ya mama, maisha ya baba yao, kwa jina la Yesu nawafunika kwa damu ya Yesu na kwa utukufu wa Mungu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Watu wote tuseme amen. Najua nimemkatiza hii ili utamu usiishe, aendelee tena Jumapili ijayo. Nisaidie kusema amen au kwa wakati mwingine. Wapendwa, kutokana na muda na tuna huduma kubwa, naomba tuishie hapa kwa huyu mtu wa kushuhudia mmoja, kwa sababu tuna huduma nyingine hapa mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tujuavyo, wakati huu ni wakati wa Pasaka, ni sherehe. Mwambie jirani yako ni sherehe ya Pasaka. Hebu fungua neno la Mungu sasa chap chap, kitabu cha Kutoka 12:26 mpaka 27. Mmoja anisomee kitabu cha Kutoka mlango wa 12, asome mstari wa 10, mstari wa 26 na 27.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 26 na 27.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia.
Ndio. Hebu simama hapo kidogo. Manake ni sherehe inayofanyika mbele ya watoto na hawajui ni sherehe ya nini au maana yake nini hiyo sherehe au huo utumishi mnaofanya wa kila mtu kuchukua kondoo. Unajua kama una watoto 10 mnatoka na kondoo 10, na ninyi wawili wazazi mnatoka na wawili. Kwa hiyo watoto wanahesabu kondoo wote 12 kutoka kwenye zizi la baba yetu, wote tunaungana kupeleka kanisani. Kwa nini tunafanya haya? Siku moja wageni walikuja, alafu katika zizi la kondoo wa kwetu na mbuzi. Mbuzi ambaye alikuwa mnono na mzuri katika mbuzi wote wa baba yangu alikuwa wa kwangu. Sasa baba akaja akaniambia, mwanangu, najua nimepata wageni wa heshima na mbuzi ambaye naona wacha niwachinjie yule wa kwako. Yaani kasikia huzuni kubwa sana. Kwa sababu nikiangalia hesabu ya mbuzi wa baba walivyo wengi, alafu eti unawaacha wote hao wa kwangu tu wawili watatu ndio umemwona, na huyu mmoja ambaye kila siku namwangalia. Nikienda kuchota maji ya nyumbani na kupakia kwenye punda, lazima niwe na kalita 5 ambayo nawanywesha hao mbuzi wangu, akiwepo huyo. Siku ambayo sijaenda kuwapeleka wengine waende kunywa maji, lazima yeye anywe maji kwenye bakuli.
Siku moja nikaenda nikakuta hii miti mikubwa wanaita mikuyu, ambayo sijui kitu gani imemega ule mkuyu, maana ni miti inakuaga minene hivi, alafu imemegeka, maji yameingia mle ndani ya ile nafasi iliyotokea kwenye ule mkuyu. Kwa nikamuita yule mbuzi wangu, nina jina nilimpa, na nikitaja tu hilo jina kwa sababu nampaga mahindi, majani kijani inayochuma kwenye miti au kwenye mapango na maji. Kwa hiyo nachota kwa mkono, maana sina chombo chochote. Alafu namuita, wakati anakuja tu anaanza kuniangalia, anachota yale maji, anakunywa kwenye mikono yangu. Sasa amenenepa, amependeza. Baba anataka mchinje huyo huyo. Hebu sema she.
Shit.
Sasa nikahuzunika kabisa. Lakini baadaye akarudi hivi, akajua kabisa nimehuzunika. Akarudi akaniambia, mwanangu, unajua hakunaga mtu aliyetoa chakula kuwapa wanadamu aliyefilisika. Hakunaga mtu duniani. Si unaona amependeza huyo? Hebu mfananishe na mmoja au mlinganishe na mmoja kati ya madume, yani ng'ombe sasa walioko nyumbani kwake. Si hawafanani? Si ng'ombe ni mkubwa? Si ni wakubwa? Akaniambia, kwani wanalingana? Hawalingani. Kwani wanafanana? Hawafanani. Nikasikia kama moyo unapumua kwamba kumbe sio kitu kikubwa sana nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ni cha pekee ndio baba alimtaka. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nilipookoka ndio nikaja kufananisha na yule mtoto wa Ibrahim ambaye Mungu alimtaka huyo huyo, pamoja na kuwa ni wa pekee, pamoja na kuwa ni tofauti, lakini huyo huyo Mungu alimtaka. Wakati huo sijui Biblia, sijui Mungu, sijui chochote. Najua tu kuchunga, najua Umasai. Tena alikuwa korofi kabisa na lipanga langu nimelifungia kiunoni. Na lifimbo ni kupigana tu. Wamasai unajua wanafundishwa kupigana tu. Sisi amani yetu ni kwenye fimbo na kwenye upanga, kuchinjana. Ndio amani. Hatuna amani nyingine kwenye mila ya Kimasai isipokuwa ni ile tunayopata kwa upanga au kwa ncha ya mkuki. Zaidi kusema amen.
Amen.
Lakini moyo ukafunguka kabisa. Kweli baba akashika yule kondo. Unajua sijamla zile nyama. Yule mbuzi sijamla nyama. Nikimkumbuka tu tafikiri ni nyama ya binadamu. Paka imeisha piu ile ngozi tu. Nikamwambia mama, tengeneza hii ngozi usiuze, alafu weke ndani niwe namwangalia zile chapa nilizomweka, alama yangu na ile yale manyoya ambayo nayafutaga na kuyaosha paka na sabuni, niwe naangalia tu paka baadaye atakapopungua moyoni mwangu kwa huzuni niliyokuwa nayo. Lakini wale wageni walipoondoka, sherehe imeisha. Wakati familia yote imekaa, wote wamekaa, yani ng'ombe wanaingia. Ndio nikabarikiwa na hilo jina. Akasema balozi kuu. Sasa nikainuka tu kwa huzuni. Nikawaza anataka achomoe tena mwingine wochemeni. Maana ni wachache alafu na watunza kweli. Akaniambia, hebu angalia kati yao madume yote yanayoingia. Yule mkubwa unayemuona wewe, mzuri unayemuona wewe, anakupendeza. Alafu mchukue badala ya yule mbuzi wako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Ilikuwa sherehe ya ajabu kwenye familia yetu. Niliimba mpaka asubuhi nyimbo zote za Kimasai kwa lugha ya Kimasai. Kwa sababu mbuzi nimemtoa mdogo, lakini dume nililopewa, alo, tena la kuchagua mimi mwenyewe. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tena najua jina la yule dume, alikuwa anaitwa Rindile. Hebu sema Rindile. Yaani mapembe yake yamekaa hivi, alafu ana nundu limenyanyuka na ni mrefu kuliko wote pale. Na ni mwekundu mwekundu hivi, maana Wamasai tunapenda uwekundu wekundu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yaani siku hiyo ndio nilienda nikakunja kunja ile ngozi. Nikasema biashara yako imeisha. Ndio nikaiambia ile ngozi, biashara yako imeisha. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hii ni sherehe ya ajabu ambayo kile kipenzi cha Mungu ndio kimechinjwa na wewe ndio umepewa badala yake. Nisaidie kusema amen. Wewe ndio dume lililochaguliwa badala ya kipenzi cha Mungu.
Amen.
Hebu piga piga kifua chako, sema mimi ni wa thamani.
Amen.
Kuliko chochote duniani. Yesu amekufa kwa ajili yangu.
Yesu amekufa kwa ajili yangu.
Ule uthamani ninaubeba, ile heshima ninaibeba, ile furaha ya Mungu ninaibeba, ile amani ya Mungu ninaibeba, ile neema ya Mungu ninaibeba.
Ule uthamani ninaubeba, ile heshima ninaibeba, ile furaha ya Mungu ninaibeba, ile amani ya Mungu ninaibeba, ile neema ya Mungu ninaibeba.
Na sasa ni ukuu, ni utukufu na ufalme na heshima kwa mataifa yote, kwangu mimi na kwa uzao wangu, katika jina la Yesu.
Sasa ni ukuu, ni utukufu na ufalme na heshima kwa mataifa yote, kwangu mimi na kwa uzao wangu, katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Ni sherehe ya ajabu. Ehe, mtawaambiaje watoto wenu?
Mstari wa 27, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Ndio. Ndipo mtakapowaambia hii sherehe ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri,
kwa sababu alituokoa kwa malaika muuaji aliyetumwa, badala ya kuingia ndani ya chinje akapita juu ya paa ya nyumba za wote waliokuwa wamechukua kondoo zao wamefanya sherehe ya Pasaka. Alipita juu, hawajauawa, hawajachinjwa. Ehe.
hapo alipowapiga wa Misri,
Wakati wanapigwa wa Misri,
akaziokoa nyumba zetu.
yeye ametuokoa nyumba zetu. Mwambie jirani yako Pasaka ni wokovu.
Pasaka ni wokovu.
Mwambie Pasaka ni ukombozi.
Pasaka ni ukombozi.
Mwambie Pasaka ni sherehe ya ushindi.
Pasaka ni sherehe ya ushindi.
Mwambie Pasaka ni rehema ya Mungu.
Pasaka ni neema ya Mungu.
Mwambie tena ni rehema za Mungu.
Tena ni rehema za Mungu.
Tena ni ukombozi wa ulimwengu.
Tena ni ukombozi wa ulimwengu.
Tena ni baraka kwako na kwa familia yako.
Tena ni baraka kwako na kwa familia yako.
Katika jina la nani?
La Yesu.
Jina la Yesu. Ehe.
Hawa watu wakainama vichwa na kusujudia.
Wakasujudia wote mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua ni neema ya ajabu sana tunapoingia kwenye sherehe ya utukufu wa Mungu kama hii, ambayo Mungu alitukuza yeye peke yake. Akasema hii itakuwa ni ishara kwa mataifa yote na kwa makabila yote na kwa kila kiumbe kitakachozaliwa duniani. Yaani ni vile tu ng'ombe hawajui wangekusanyika kusherehekea, mbuzi hawajui wangekusanyika kusherehekea, ndege hawajui wangekusanyika kusherehekea. Kwa sababu kama mwanadamu amekombolewa na viumbe vyote vimekombolewa. Ina maana ile hukumu ya Sodoma na Gomora, hebu niangalie vizuri, ile hukumu ya Sodoma na Gomora ilipowapata wanadamu, ilipata mpaka panzi aliyekuwa anaishi pale, ilipata mpaka kuku aliyekuwa, mpaka panya, mpaka paka, wote waliungua moto, mpaka mawe na mimea.
Amen.
Kwa hiyo ukombozi kama wa Pasaka ni furaha mpaka panzi anayezunguka nyumba yako. Nisaidie kusema amen. Mbe jirani yako ni sherehe ya furaha mpaka kwa wadudu wanaozunguka nyumba yako.
Amen. Ni sherehe ya furaha mpaka kwa wadudu wanaozunguka nyumba yako.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Ehe, hebu fungua tumalizie na neno la Mungu kwenye Hesabu 9:1 hadi 5. Hesabu 9:1 hadi 5. Wakati tunamalizia andiko hili, naomba mashemasi waandae sasa ile meza, waandae ile meza ya Bwana. Ehe.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Mlango wa 9. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai
Bwana akamwambia Musa, mahali sasa baada ya kutoka Misri, baada ya kufanya ile sherehe ya Pasaka, wametoka Misri, mwezi walioingia sasa, wamepenya kabisa, wametembea karibu mwezi mzima kuingia kwenye bara Sinai. Baada ya kuchinja ile Pasaka wamesherekea, alafu wakatoka.
Mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri.
Ule mwezi tu wa kwanza sasa wakiwa jangwani katika lile bara na lile jangwa.
Akamwambia tena wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa.
Akawaagiza ya kwamba sasa mlikuwa mmesherehekea kule Misri wakati mnatoka, lakini sasa baada ya kuingia humu jangwani, ili muendelee mbele tena katika safari yenu, ni lazima mwezi huu mfanye hiyo sherehe ya Pasaka. Haleluya!
Amen.
Mfanye nini?
Sherehe ya Pasaka.
Hiyo sherehe ya Pasaka. Haleluya!
Amen.
Hata hapo tu inatosha. Hata hapo tu.
Mstari wa 3.
Hata hapo tu mama inatosha.
Mstari wa 3.
Ndio.
Siku ya 14 ya mwezi huu, wakati wa jioni, taishika wakati wake ulioagizwa
Ndio. Wakati wa jioni ni wakati ulioamriwa, wakati ulioagizwa, wakati ulioandaliwa na Mungu kwa ajili ya watu wake.
kwa amri zake zote.
Maana ameweka Mungu kama amri katikati ya binadamu au ndani ya kizazi na uzao wote wa binadamu.
Na kama hukumu zake zote zilivyo,
Na kama hukumu za Mungu au sheria za Mungu au maagizo ya Mungu yalivyo. Hii sherehe ni kati ya maagizo ya Mungu kwa binadamu au kwa wanadamu wote.
Ndivyo mtakavyoishika.
Mtaishika. Yaani hii hatuwezi kukwepa. Ni vile tu hatuna amri ya kuamrisha mpaka wapagani lazima washerehekee. Japo mataifa wameshakubali. Si unajua wanasherehekea lakini tofauti tofauti. Hata kule Masai tulikuwa tumeweka na wengine wanaiga, wazee wa Kimasai wengine wanachinja kabisa. Kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya hivi kanisani. Siku ya sherehe kama hii, mzee mmoja anajitokeza. Wana mambuzi mpaka kule. Mzee mmoja tu anainuka anasema, jamani, mimi natoa mbuzi wa kuchinjwa. Mwingine anasema naongezea ili toshe kanisa. Kwa hiyo saa hiyo sasa, badala ya kusherehekea hivi kama tunachosherehekea kwa kuelezana maneno, alafu nakuta mtu anakula miayo kanisani. Mgeukie jirani yako mwambie badala ya kula miayo kanisani. Siku zinakuja hivyo. Bwana asifiwe sana. Siku zinafanyaje?
Zinakuja.
Za kutokula miayo kanisani. Saa hiyo wakati nahubiri sasa, karai liko hapa katikati ya wanaume. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Manake nahubiri alafu huyu mwanaume anashika kisu, wawili watatu wamekaa hivi. Ndio wananisikiliza. Alafu Ima ndio ameshika kisu. Alafu huyu ameshika karai isianguke kutoka kwenye meza. Huyu ameshika ile nyama anaininginiza hapa. Alafu Ima ndiye alafu anawakatia. Kila mtu anapokea kinyango. Alafu imejaa upande mmoja. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ilikuwa ni ajabu mpaka wapagani wanaiga tunachofanya. Kwa sababu kweli kinaleta faida, kinaleta baraka.
Amen.
Kinawainua wanaume na wanawake.
Amen.
Wanaume wengine baada ya kula ile nyama anatoka mwili mzima unawaka. Alikuwa toka aoe ajui mwili kuwaka. Wanaume, si mnajua mwili kuwaka maana yake nini eh? Nisiongeze kwa sababu kuna wajukuu zangu humu ndani. Lakini nikisema hivyo mwenye akili na ajue. Haleluya.
Amen.
Anatoka baada ya kula ile nyama. Watu wanaenda wanashangaa. Wamasai walikuwa wananong'onezana, hajawahi kuzaa, hajawahi kuzaa. Hajawahi kuzaa, hajawahi kuzaa. Na hataki tumpeleke kwa mganga wa kienyeji maana ni mlokole. Kwa anasomewa mpaka kwenye maji wakati wananyeshwa ng'ombe. Mpaka sokoni wakati wanafanya manunuzi. Wanamsomea. Baada ya kula ile nyama kanisani.
Amen.
Na upako kuendelea.
Ndio.
Na maombi juu yake.
Amen.
Mwanaume anafanyaje? Hebu sema waka.
Waka.
Alafu akashangaa siku mbili tatu, mama kitambi cha mbele kinatokea.
Amen.
Wanashangaa toto linalozaliwa ni sura na mfano wa yule mwanaume. Wanaenda kumuuliza imekuwaje? Ambia nyie mmechelewa. Tuna waya tukiendaga kanisani tukikanyaga. Huo waya unaitwa Yesu. Kila mahali inawaka kwa mwanaume.
Amen.
Usaidie kusema amen.
Amen.
Siku moja akaja mwingine akaniambia, hivi ni shilingi ngapi utapewa ili na mimi uniombee nipone kama fulani. Upone nini? Si unajua fulani tulikuwa tunajuaga kabisa si mwanaume. Na mimi nataka niwe mwanaume. Kaambia mimi silipwi, lakini sheria ni moja. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sheria ni nini?
Ni moja.
Kumwamini anayeponya, maana sio mimi. Hata nikikuwekea mikono na miguu kama huyu mponyaji hujamwamini, uponi ng'o. Mwambie jirani yako uponi ng'o.
Uponi ng'o.
Mpaka umwamini huyu mponyaji.
Ndio.
Nitajisumbua mbele yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siku zinakuja, Pasaka yetu haitakuwa Pasaka ya kula miayo kanisani. Itakuwa ni ya kula na kunywa kwenye meza ya Bwana.
Amen.
Na kila mtu atashangilia katika jina la Yesu. Ehe.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba waishike sikukuu ya Pasaka.
Musa akawaambia kanisa Shikeni sikukuu jamani.
Nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza.
Washirika wote wakakubali kushika ile sherehe ya Pasaka
siku ya 14 ya mwezi,
katika ukamilifu wa majira ya nyakati zile.
Wakati wa jioni.
Na wakati wa jioni ndio walikuwa wanashangilia kwa nguvu sana.
Katika bara ya Sinai vile vile,
tena wakiwa jangwani kule Sinai.
Kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa,
kama Mungu alivyomwagiza mtumishi wake Musa, ndivyo wana wote wa Israeli walivyofanya.
ndivyo walivyofanya wana wa Israeli.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa tunataka tufanye kama walivyofanya wana wa Israeli, kila mtu akae na familia yake. Kama kuna mtu yuko nje na watoto aje haraka. Na yule mama aliyekuwa anashughulikia watoto awaingize ndani sasa. Alafu kila mtu akae karibu na familia yake.
Kaa karibu na familia yako, yaani wale watu wa karibu na wewe, familia yako, hamia sasa. Kila mtu ahamie, kila mtu ahamie, kae kusanyiko, kusanyiko. Sijamuona mama mchungaji na watoto wote kule. Nani akawaite? Hatutaki kuchukua muda. Wajibu ya kwamba ilikuwa siku ya ukombozi kwa Israeli, maana yule malaika aliamriwa apite katika taifa lote akiwaangamiza wazaliwa wote wa kwanza katika taifa la Misri. Yeye alipita juu ya nyumba zetu, na tokea hiyo siku ikatangazwa hii ni sherehe ya Pasaka. Nasi tunashangilia kwa sababu ya huyu mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yetu. Tunashangilia pia kwa ajili ya damu iliyomwagika kutoka katika mishipa ya mwili wake. Ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya Kristo Yesu, ni damu ya ukombozi, ni damu ya ondoleo la dhambi. Na kila anayepokea anatakaswa, anasafishwa, anaoshwa. Maana hata Daudi alitabiri na akaandika kwenye Zaburi ya 51 kutoka kwenye mlango wa 51 mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo. Na hiyo hisopo ilikuwa inatumbukizwa katika damu ya kusafisha katika madhabahu ya Mungu. Akasema unioshe niwe mweupe kama theluji. Asante kwa sababu damu yako inatakasa na inaosha na inasafisha na kufanya watoto wako kwa weupe kuliko theluji. Asante kwa hii damu ya thamani, damu ya mwana kondoo iliyomwagika kwa ajili yetu. Umesema kila tunywapo tuseme ni kikombe cha agano kwa ajili ya maisha yetu, ni damu ya agano kwa ajili ya ukombozi wetu. Na hata Paulo akaandika katika kitabu cha Waebrania akaitangazia ulimwengu ya kwamba wewe Yesu ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa iende kunena mema juu ya watoto wa Mungu. Kila atakayepokea mkate huu na kuula, na kila atakayechukua kikombe hiki na kuinywa, damu ikatangaze uzima, ikatangaze afya, ikanene ukombozi. Kwa kuwa damu ya Habili ilinena kulipiza kisasi na mauti, lakini damu hii ya Kristo Yesu inanena ondoleo la dhambi, inaondoa kisasi, inanena masamaha na utakaso. Asante kwa sababu kila atakayetumia kikombe hiki ametumia kikombe cha baraka, kikombe cha neema, atashinda ulimwengu. Maana umesema yote washinda nao watashinda kama mimi nilivyoshinda. Yesu, asante kwa sababu ni kikombe cha ushindi kilichotolewa kwa ajili yetu. Kwa kuwa hata wachezaji wanapocheza uwanjani huwa hawajui ya kwamba wanapewa kikombe, na hawajui ya kwamba ni kikombe cha ushindi. Nasi tumeshikilia kikombe hiki cha ushindi katika vita vyetu, hata vita vyetu vijapokuwa ngumu kiasi gani, kama Ima alivyopitia katika vita, tumesikia akishuhudia ushindi. Nasi tutainua kikombe hiki mbele ya halaiki ya dunia ya kwamba tumeshinda mauti na kifo, tumeshinda juu ya majeshi ya maadui zetu, tumeshinda magonjwa, tumeshinda ajali, tumeshinda balaa na mikosi na bahati mbaya na visirani, tumeshinda na majeshi ya kuzimu, yote yameangamia mbele yetu, kwamba tumebeba kikombe cha ushindi na tunapeperusha bendera yenye alama ya msalaba katika ulimwengu wa roho. Asante, maana meza hii imekwisha barikiwa, na kila atakayechukua na kukitumia atafanyika baraka. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Kanisa lote tuseme amen. Basi uchukua, alafu unaweka karibu na kila familia. Ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yao. Kila mtu atachukua kipande. Kila mtu atachukua kipande cha mwili. Unachukua tu, unatumia moja kwa moja. Unachukua unatumia moja kwa moja. Wakati unatumia sema ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yangu na ni kikombe cha ukombozi iliyotolewa kwa ajili yangu. Endelea kutumia, endelea kutumia, endelea kutumia. Sema ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yangu na ni kikombe cha ushindi wangu. Chukulia na mtoto.
Rapasakatalaba. Ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na damu imemwagika kwa ajili ya maisha yako, damu ya ukombozi. Endelea kutamka, endelea kutamka hivyo, mwili wa Yesu, mwili wa Yesu uliotolewa kwa ajili yako na damu iliyomwagika kwa ajili yako. Kila anayetumia tumia, ukinena maneno haya, nena maneno haya. Kisha nena yale maneno, endelea kumshukuru Mungu kwa ushindi wako juu ya maadui zako, juu ya magonjwa. Msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito langu ina karibu kijito cha utakaso nizame kuosha nafsi Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Nizame kuosha nafsi kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito Hebu nena kwa lugha wakati moyo wako unatiririka ndani ya damu ya thamani, ndani ya sherehe ya Pasaka, ndani ya baraka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninazama kwenye kijito cha maji, nazama kwenye kijito cha damu, cha damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho iliyotiririka kutoka kwenye mishipa ya Yesu, damu ya thamani, damu ya mwana kondoo.
Kijito cha ulimwengu
Leo ninazama ndani ya damu ya Yesu, ndani ya nyama ya Yesu, ndani ya mwili wa Yesu, ndani ya damu ya Yesu, ndani ya mwili wake, ndani ya mifupa yake. Mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na jamaa zangu, mimi na marafiki zangu, kwa jina la Yesu. Na kila mzigo, na kila mzigo unaotuelemea, iwe ni mzigo wa dhambi, mzigo wa laana, mzigo wa madeni, mzigo wa ufukara, mzigo wa aina yeyote ya umaskini, mzigo wa magonjwa, leo ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mzigo wake ulio mabegani mwake utaharibiwa kwa kupakwa mafuta katika jina la Yesu. Ianze kuharibu aina ya mizigo, mizigo mizito inayotuelemea, mizigo ya kutokuolewa, ya kutokuoa, Ya kutokupata kazi, ya kutokufanya waoe, wapate kazi kwa jina la Yesu. Wafungue biashara zao, wafanye kazi zao, waajiriwe, wafungue kampuni, wafungue makampuni kwenye familia zao kwa jina la Yesu. Na kila neno la baraka nimelinena kwangu na kwa familia yangu kwa jina la Yesu. Wote wabarikiwe kwa jina la Yesu. Na nena baraka, na nena mafanikio.